Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Na wakati huu tunaitazama Afrika Mashariki, hasa huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiutazama mzozo kati ya serikali hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya Rais Felix Tshisekedi na M23, moja kati ya makundi yaliyokuwa maarufu katika siku za hivi karibuni baada ya kuiangusha serikali katika mkoa wa Kivu baada ya kuliteka eneo la Goma pamoja na Kivu. Lakini tutazame ni kwa nini jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linashindwa kupambana na waasi hawa wa M23. Rais Felix Tshisekedi alizuru Angola hivi majuzi na kuhudhuria mkutano wa usalama mjini Munich bila kuleta mafanikio yoyote ya kidiplomasia baada ya wapiganaji wa M23 wanaodaiwa kwamba wanaungwa mkono na Rwanda kudhibiti miji miwili mikubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inafuatia kushindwa kwa jeshi la Kongo FARDC dhidi ya M23 katika eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa DRC ambalo limesambaratishwa kwa zaidi ya miongo mitatu kutokana na vita vya mapigano kati ya makundi hasimu yenye silaha. Hii si mara ya kwanza kwa Goma kuangukia katika mikono ya M23. Mnamo mwaka 2012 M23 waliweza kuiteka Goma, lakini waasi hao waliotoka katika chama cha zamani cha National Congress for the Defense of the People ambacho kilitia saini mkataba wa amani wa serikali ya Kongo mwezi Machi mwaka 2003, ndio hao hao ambao wanapambana kwa ajili ya kuondoa madarakani utawala wa Rais Felix Tshisekedi. Hata hivyo, mataifa mbalimbali kutoka Afrika Mashariki, SADC na MONUSCO yameenda kwa wingi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kupambana na waasi. Lakini kumbukwe, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waasi si wa M23 pekee, lakini kuna makundi mengine ya waasi ambayo yanajitokeza na kupotea mara kwa mara. Inadaiwa kwamba katika kipindi ambacho M23 imeingia vitani na wanajeshi wa serikali ambao wanaungwa mkono na mataifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mataifa ya Afrika Mashariki, wamekuwa hawana uzalendo katika kupambana na kundi hilo la M23. Inadaiwa kwamba pale ambapo M23 waliingia katika Goma, wanajeshi baadhi waliamua kuacha nafasi zao na kuachana na mapigano kabisa, kuruhusu M23 kuingia katika maeneo ya Goma, na hili pia lilifanyika huko Bukavu. Sababu ambayo inatajwa, wanajeshi hao ambao hawakutajwa majina yao waliviambia baadhi ya vyombo vya habari ulimwenguni kwamba moja kati ya sababu ambazo zinawafanya waondoke katika nafasi zao, kwanza ni juu ya malipo ambayo wanalipwa na serikali. Inadaiwa kwamba wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanalipwa kiasi cha fedha kati ya dola 80 hadi 100, na wanadai kwamba fedha hiyo ni ndogo sana. Hata hivyo, inadaiwa kwamba fedha hiyo imeongezeka, kwani mnamo mwaka 2006 hadi mwaka 2013 wanajeshi walikuwa wakilipwa dola 10 hadi 60 kwa mwezi. Wanajeshi wanasema malipo yao hayatoshi na si ya kawaida. Lau kungekuwa na malipo makubwa, tungepata angalau dola 500 hadi 1000 kulipa wapiganaji wetu, ikiwa ni pamoja na maafisa, makapteni, tungeweza kupambana vilivyo. Hatuwezi kuhatarisha maisha yetu kwa dola 80 hadi 100, anaeleza moja kati ya wanajeshi ambao walihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Kushindwa kwa jeshi la Kongo FARDC dhidi ya M23 katika eneo lenye utajiri wa madini, kwa baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema ni kituko sana, kwani serikali hiyo ingeweza kutumia madini hayo kuwalipa vizuri wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuonyesha uzalendo zaidi kwa ajili ya mapambano. Lakini kutokana na uwezo wa kubadilisha nguvu za kijeshi, kunazua swali la majukumu ya kiongozi mkuu wa jeshi Bwana Felix Tshisekedi kushindwa katika malipo, anasema Treso Kibangula, mchambuzi wa masuala ya siasa katika taasisi ya utafiti ya Ebuteli huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC, akiliambia shirika la habari la Ufaransa RFI. Changamoto kwa sasa ni rais, na ni kwa sababu ameamua kutoa malipo madogo kwa jeshi, na ndio maana jeshi linaamua kuasi. Hata baadhi ya wanajeshi inadaiwa kwamba walijiunga na makundi mbalimbali ya wapiganaji kutokana na maslahi wanayoyapata. Kulingana na chanzo kilicho karibu na ofisi ya rais, kuna wasiwasi ndani ya baraza la mawaziri la Tshisekedi ambapo hali ya kumalizika kwa utawala Inatawala pia. Na hii pia inadaiwa kwamba baadhi ya mawaziri wanaungana na baadhi ya wanajeshi katika maslahi. Mjini Kinshasa, mji mkuu wa DRC, wafanyakazi wengi wa mashirika ya kimataifa tayari wameanza kuondoka nchini humo kutokana na hofu ambayo hawajui ni nini ambacho kinaweza kutokea baadaye. Washirika wa karibu wa Tshisekedi wamerudia katika siku za hivi karibuni kwamba alichaguliwa kwa miaka 5 na kuonya dhidi ya mapinduzi au kuvuruga taasisi ya urais. Katibu mkuu wa chama cha rais UDPS, Muungano wa Demokrasia na Maendeleo ya Kijamii, ametangaza kuwa Felix Tshisekedi hatajiuzulu kamwe. Tshisekedi alichaguliwa mwezi Desemba mwaka 2023 kwa muhula wa pili kwa zaidi ya asilimia 70 ya kura rasmi. Muungano wa vyama vinavyounga mkono pia una wabunge wengi katika bunge la taifa. Lakini anapoingia mamlakani baada ya uchaguzi wa urais mwaka 2018, tume ya uchaguzi iliripoti kasoro ambazo waangalizi wanasema zilidhoofisha uhalali wake tangu mwanzo. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa wakati huo, Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa makundi ya waasi M23, alieleza jinsi gani kiongozi huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliingia mamlakani, lakini ni kutokana na hujuma ambazo yeye binafsi anafahamu zimefanyika. Rwanda imekanusha kuhusika kwa jeshi lake moja kwa moja katika mzozo huo, lakini wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kwamba nchi hiyo ilikuwa na wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na kundi la M23 kutokana baada ya Corneille Nangaa kujiunga nao na baada ya Nangaa kutambua kwamba kuna madhaifu makubwa katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.